Mikono yetu pamoja tunapomleta Mchungaji Robert. Karibu sana. My brother, welcome. You are most welcome. Karibu sana. Karibu sana.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si amina ya watu wa miaka 17 wewe. Hallelujah. Hallelujah. Imagine yangu imewa overpower nyinyi wote. Sema amina nzuri. Nimeokoka asubuhi ya leo. This is my senior brother and we are like twin brothers. I love him. Yesu anakupenda sana. Nikimuona kasisi hapa, it takes me to Psalms number chapter 33. Hata munikubalie nisome hiyo na itakuwa vizuri. The Bible says, Psalms number chapter 33, verse 4, but at your own time tutasoma yote. For the word of the Lord is right, and all his works are done in truth. He loves righteousness and justice. The earth is full of goodness of the Lord. By the word of the Lord, the heavens were made, and all the host of them by the breath of his mouth. And the word of God is right. Praise be to God. Bwana Yesu atukuzwe. The word of God is right and it is real. And what we are seeing in 17 years is the word of God. Is the true fulfillment, true manifestation of the word of God. Nikisimama hapa asubuhi ya leo, mimi ni mmoja wa familia hii. Na anytime I arrive here, I don't need any permission. I'm at home. Wewe usiosema amina, shauri yako. I'm saying I'm at home because I have the history. Unajua kuna watu unaweza kaa na wao, uishi na wao, na wakose ushuhuda na wakose sababu ya kukua marafiki ama ndugu na dada katika Kristo. Lakini mchana huu na asubuhi hii kwa mapema niko na ushuhuda wa Kasisi Namale. Niko na ushuhuda wake. Uhusiano wangu na yeye, the prophet here, hiyo ndio age tumekaa naye katika safari ya wokovu. Akiwa kadogo. Opasi. Praise be to God. Tulijuana tukiwa vijana sana wadogo. Huduma wiki zaliwa, I'm part of it. And I'm here to testify that surely the mercies of the Lord endures forever. And the Lord is faithful. The Lord is good. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanikumbuki kwa sababu kuna wale vile kasisi amesema walianza na yeye na wakaenda, walianza na sisi wakaenda. Ninaitwa Mchungaji Ashika Robert, nahubiri kule Nairobi, na nimefurahia kuona watu wa Levites. My friend there atsereranga mu Nairobi mulia rebanga mwami atsirena. Sasa leo ni mundu kumundu. Praise be to God. I'm among the preachers in Nairobi ambao tunakaa katika njia ya utulivu, lakini Bwana anatutumia. Kwa hivyo niko pale with the Glory Miracle Celebration International Ministries, pale mahali panaitwa Kanyariri, na Bwana amekuwa mwema. Nataka kusema ya kwamba kwa kibali hii mchungaji amenipa kusimama hapa, I want to confirm every word that the Lord has used him to speak to us this morning. It is true. I'm saying it is true. Nimetembea na Mungu na hata leo hii, mtu wa Mungu, ninashuhudia ya kwamba kuna mwanzo mpya kwa maisha yangu kule Nairobi. Hivi juzi nimepata partnership ya Amerika kwa neema ya kukaa na kunyenyekea. Wakati ule nilitoka hapa nikienda, niliwaambia nikirudi hapa nitakuwa na ushuhuda. Leo hii niko na ushuhuda. Leo hii niko na ushuhuda. And because wamesema ni 17 years, sasa mimi ni kijana ambaye sasa ninaondoka fresh. Mtu wa Mungu, nikirudi hii madhabahu nitarudi na neema nyingine kubwa sana. That one I'm sure, kwa sababu kuna mahali ukienda you are sure. Hapa nimekuja kutapu hii grace. Aliniuliza jana nikishuka mji huu, kwa sababu ninamheshimu. Najua nikikuja pande hii namwambia ukikuja Nairobi, man of God, make sure you inform me because mimi ndio mzee wa huu mji. Ese ulinda alitoholia Nairobi. Howitsa umbore papa nditse. Na ni kweli huwa anafanya. Na mimi vile nimekuja pia jana nimekuwa kule Kaunga Mumias. Nikikuja kuzika mzazi wa my secretary in church, nikamwambia daddy niko area. Uko wapi nikuchukue? Nikamwambia hapana, I'll bring myself tomorrow kwa sababu I know home. Kwa hivyo niko hapa na ninashukuru Mungu kwa neema hii. Watu wa Msalaba mmebarikiwa. I'm saying you are blessed. I'm saying you are blessed. If God has blessed me from this land and now nations are locating me by the grace of God, I know Khumusalaba is more blessed. And let me assure you, young generation that are here, today marks a new beginning of your life. They are not in the house. I'm saying this. Today marks a new beginning of your life. And let me tell you, for you to succeed from 17 years, it depends on the foundation you've laid for 16 years. Onyola tsokusatsa kwa koyana ne yoli omukhana tsomulayi khole ne shida abundu. Ndematemahu maluluya hano lutinyu nzira ndibra lakini Nyasaye alamba neema. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka niwahakikishieni ya kwamba kuanzia leo kutakuwa na turnaround kubwa ya Deliverance Church International Mountain of Prayer and Victory Deliverance Msalaba. Kutakuwa na mabadiliko makubwa. Shetani apenda asipende, hapa kunazaliwa majitu wa imani, hapa kunazaliwa wazee wa nguvu, kunazaliwa mataifa makubwa. Kama unaamini sema amina kubwa. Hapa kutazaliwa mitume, manabii, waombezi ambao si wa kawaida. Hautahitaji kufanya introduction. Only your presence is enough because the word of God is real. And let me tell you, man of God, hapa watu waanze kujipanga kuhama. Watu anze kujipanga. Watu waanze kujipanga. Watu waanze kujipanga. Watu waanze kujipanga. Mbona unaiongea na wivu? I'm not the one speaking, he's God. I have a testimony. Juzi nimekuwa kwa taifa fulani na sitalitaja. Na Mungu akaniambia niambie watu wake ni wakati wao wa kuzalisha mambo ambayo walikuwa wamebeba na yanakuwa aborted for long time. Na sasa ni wakati Mungu anawasababisha kushika mimba na kuzaa. Wale waliichukulia 10 of them. Recently I was celebrating with them. I was dedicating their cars I was dedicating their homes. I was dedicating their marriages. And I'm releasing the same grace here. I'm saying I'm releasing the same grace here. I'm releasing the same grace here. I'm releasing the same grace here. Your life shall never be the same. For the word of God is real. Your marriage shall never be the same. Your job shall never be the same. Oh, your vision shall never be the same. In Jesus' name. Na hii mubiluya khulanga ino ne isimba. Ino ne isimba yokusinjira mwino. The real sanctuary and the vision the man of God carry, it's about to manifest. Oh God, thank you, Jesus. And finally, because the word of God is real, takusema kwamba watu ambao mko karibu na mtumishi wa Mungu, mtumie hii neema vizuri, ni kwa sababu nations are prepared to receive him. Thank you, Jesus. I'm repeating again. And for those who have ears, may you hear. Ya kwamba watu ambao mmezunguka mtumishi wa Mungu, mtumie hii neema vizuri, ni kwa sababu malango ya mataifa yamefunguka na mataifa yanajiandaa na kujipanga kumpokea. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I'm married, I have one wife, and God has blessed us with many children there in Nairobi, Kenya, nations of the world, and we are grateful. I'm grateful, man of God, to be here together with the Church of Deliverance Khumusalaba. You are great people. I'm saying you are great people. You are counted blessed. You are counted blessed. Mimi nimesema tu leo nikuje nikae chini kwa sababu ile siku ingine mlijienjoy mkafurahia. Nikasema hii inakuja kuikamata vile jina langu nasema Ashika. My name is to come and dominate and take charge in the name of Jesus. Kwa hivyo nitakaa tu pale, nataka kubarikiwa siku ya leo. Neno la asubuhi ya leo limekuwa langu. Kama hakuna mtu alikuwa ameipokea, hiyo ni yangu, nakimbia nao mji wa Nairobi, na I'm grateful. Nimekuwa nikiwafuatilia. Oh, watu wa Nairobi. Nairobi is blessed. Nisaidie kusema. Andu bantu bachonya ni Yesu ashiro huitsata. Bane. Watu wa Nairobi mmebarikiwa. Na if kuna watu ambao wamekuwa wakicheza na mji wa Nairobi, we are here just to agree ya kwamba we are taking over on our knees. Because we gain our strength na silaha zetu tunapokea kutoka kwa magoti kwa neema ya Mungu. So I'm happy kwa sababu tumekuja kukutana hapa na leo hii tunaondoka hapa tumejaa katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa halisia. Bwana watende mema watu wa msalaba, ninawapenda, ninawaombea na ninawajali sana. And soon by the grace of God, kwa neema Mungu ameachilia juu ya mtumishi wa Mungu, I'm coming back here na jeshi kubwa sana before the year ends. Yeah. I'm coming back here na jeshi kubwa sana. Na hii Caleb atajiunga tu kwa hiyo jeshi. Na tap your grace again. Because we are coming with international grace. By the grace of God, August tutakaa chini na askofu tupangilie hiyo neema na itakuwa baraka. God bless you.